Ulijengwa. Kuanza issue sio tatizo, tatizo kuja kuliendeleza. Na Yanga utamaduni wa kuendeleza mambo hawana. Hivi wapo wamekurupuka tu. Lakini tukio hilo halitafanikiwa ninavyojua. Walileta hoi wakati injinia anachaguliwa, wamesema ule uwanja ndani ya miezi mingapi sio itakuwa tayari ushapasawazisha pale. Grade ikaletwa pale, mpaka ikashika kutu. Sasa Yanga atashawishi kwa jambo lolote? Yanga wana mambo ya miemko. Umeelewa? Yanga wana mambo ya miemko ya kuchukua mikumbo. Si watu wa plani. Timu ya plani nchini Simba peke yake.
Kwa
Ambao wote wamefanya wamefanikiwa. Yeah. Lakini kuniambia eti swala ya academy ya vijana, hiyo ni hadithi tu. Wameanzisha lakini halitaenda kokote. Maana si watu wa kwenda mpaka mwisho kwenye majambo yao. Ni watu wa kukurupuka kwanza na mambo afu mwisho yanakuwa hayaendi.
Lakini jambo la kupongeza mchungaji kwa ile
Hatuwezi kupongeza mpaka tuone matunda yamezalishwa. Tutapongeza, hatujafikia hatua kuona uzalishaji ile product ambayo tulikuwa tunaiona itoke pale haijatoka. Hatuwezi siku kupongeza. Tuone product ikitoka tutasema kweli. Product haijatoka, Yanga wanaanzisha mambo hawawezi kuendeleza mpaka mwisho. Ni kwamba swala la uwanja tu. Mpaka grade ikaenda pale. Tena walisema wanapasawazisha tu, walisawazisha. Kwa hiyo sio watu ambao unaweza kuwaamini au kwa hapa zamani. Kwa hiyo issue yao mpaka tuone mpaka mwisho. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na jambo zuri. Mpaka nione wakishazalisha wachezaji, hapo kaanza kuwauza.
Kikubwa huna imani nao.
Sina imani nao kwa ujumla. Maana watu wa miemko. Vitu vingapi wametuambia na havikufanyika. Kwa hiyo leo uniambie eti hilo ndio ataliweza. Kumbuka kuanza kummaintain hawa vijana karibu sio 2000 elfu ngapi? Sema kuwaweka wanayo, uwanja wanao. Kwanza hata nyinyi waandishi mkauliza, nyinyi haya mambo mmeanza. Viwanja vya mazoezi mnavyo? Hao ndio vile vya kudandia vya kwenda kulipia. Cha kwao tu wanalipia. Sasa hao watoto wa watu watawapeleka wapi? Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha wanakurupuka vitu bila kuwa na afadhali angesema Simba kwa sababu Simba na uwanja wake.
Uwanja gani? Bunju.
Leo sema kufanya mazoezi Yanga wanao. Hata kukimbia tu hawana.
Avikitano
Si uwanja wa watu ule wanakodisha.
si wanalipa.
Wakidaiwa wanahama.
Si watoto wanalipa kodi, wanalipa ada.
Ndio hicho ninachokueleza. Itakuwa hii italeta shida kwa sababu kuna kipindi.